Bila shaka umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa chaneli hii katika kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, lakini kubwa zaidi ambalo tunakujuza hapa ni sakata la Young Africans dhidi ya mchezaji wa Burundi Gael Bigirimana ambaye alisajiliwa, ilikuwa ni dirisha kubwa la usajili wakati Engineer Hersi Ali Saidi anaingia madarakani. Sasa wakati wa dirisha dogo la usajili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, mchezaji huyo aliweza kuondolewa kwenye dirisha la wachezaji ama kwenye orodha ya wachezaji wa kigeni ili kupisha usajili wa Mamadou Doumbia pamoja na Kennedy Musonda kutokea kule Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Lakini kilichoshindikana ni kwamba Gael Bigirimana alikuwa akihitaji shilingi milioni 700 ili aweze kuvunja mkataba wake na timu ya Yanga, ambapo timu ya Yanga inaonekana ilichemka kumlipa kiungo huyo, na kiungo huyo akaendelea kubaki kambini kama walivyokuwa wamebaki wakina Lazarus Kambole pamoja na Yacouba Songne, huku akiendelea kupokea mshahara. Sasa barua imeweza kuandikwa kwenda kwenye shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kutoka kwa meneja wa mchezaji huyo Constantine Mutima. Lakini tupate taarifa hii kwanza kama ilivyoweza kuripotiwa na gazeti la Mwanaspoti, ambako inasema kiungo Mrundi Gael Bigirimana ameikalia kooni Yanga akitaka impe barua ya kuondoka na kumlipa mamilioni ya pesa baada ya kile kinachodaiwa kukiukwa kwa vipengele vya mkataba. Sakata la mchezaji huyo lilianza usajili wa dirisha dogo uliofungwa Januari 15 mwaka huu, ambapo Yanga ilimnyofua ligi kuu nafasi yake na kumpa beki Mali Mamadou Doumbia na kutimiza majina ya 12 ya mastaa wa kigeni. Hata hivyo, Yanga ilimbakisha Gael kwenye usajili wa CAF, jambo ambalo kwa mujibu wa viongozi mmoja wa timu hiyo, jina limehifadhiwa, bado mchezaji huyo bado ni mchezaji wao, kwani nyota huyo wa zamani wa Newcastle United ya ligi kuu ya England alisaini mkataba wa miaka miwili mwanzoni mwa msimu huu. Sakata hilo lilimlazimu wakala wa Gael Constantine Mutima kutoka England anakoishi kuja kuongea na viongozi wa Yanga akitaka maelezo ya kina, lakini hadi sasa hakuna kinachoendelea. Mutima alizungumza na rais wa timu hiyo Hersi Ali Saidi na mtendaji mkuu Andrew Mtini ili kumaliza jambo hili, lakini inaelezwa mazungumzo hayakuwa na majibu ya moja kwa moja na badala yake wakala huyo akaamua kuitaka Yanga imlipe pesa zake. Inaelezwa Yanga iliendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa wakala huyo aliyekuwa amepanga kuondoka nchini na mchezaji wake mwanzoni mwa wiki hii, ndipo akaamua kuiandikia barua TFF akitaka uthibitisho wa usajili wa mchezaji Gael ili afuate hatua za kisheria ikiwemo kwenda FIFA. Nitakusomea barua hii ambayo ilivujishwa kwenye mitandao ya kijamii. Inasema: Constantine Mutima kwenda kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF, PO Box 1574 Dar es Salaam. Yahusu kuuliza uthibitisho wa usajili wa mchezaji wangu kwenye ligi kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Tafadhali rejea kichwa cha hapo juu. Mimi ni wakala wa mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi na Young Africans Gael Bigirimana. Ninayo mamlaka ya kuuliza kuhusu mchezaji wangu ambaye ameondolewa kwenye orodha ya wachezaji wa kigeni wanaocheza Yanga msimu huu, ambapo lilifanyika ili kuruhusu maingizo ya wachezaji wawili, ambapo akimaanisha ingizo la Gael la Mamadou Doumbia pamoja na Kennedy Musonda. Kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu la Burundi na kwa niaba ya mchezaji Gael Bigirimana, naomba kufahamu juu ya ukweli huu wa kuondolewa kwa mchezaji wangu kama mchezaji wa kimataifa wa Young Africans au vinginevyo. Kwa dhati, Constantine Mtima. CC ikaenda kwa Gael Bigirimana, CC ikaenda kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini. Na naendelea na maelezo kama yalivyoandikwa na gazeti la Mwanaspoti walipomtafuta Mtima ili kujibu barua hii ambayo aliandika. Anasema ni kweli tumewaandikia TFF tukitaka watupe uthibitisho wa usajili baada ya hapo tutafuata hatua nyingine za kisheria. Gazeti hili likaamua kumpigia sasa katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao ambaye hakupokea.
Likamtafuta mkuu wa kitengo cha habari na masoko wa shirikisho hilo Boniface Wambura, ambaye alielekeza apigiwe ofisa habari Clifford Ndimbo, ambaye naye aliomba muda. Umeona wa viongozi wa TFF bado hawajawa tayari kwenda kujibia sakata hili la Gael Bigirimana ambaye anaelezwa kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari hana furaha ya kuendelea kubakia Young Africans licha ya viongozi hao kuacha jina lake litumike kama mchezaji wa kimataifa huku akiendelea kupokea mishahara. Ikumbukwe viongozi wa Young Africans walichemka kuvunja mkataba wake kwa kushindwa kumlipa shilingi milioni 700 ambazo alikuwa akizidai. Tuendelee kukaa hapa ili tujue basi shirikisho la mpira wa miguu wakina Boniface Wambura, wakina Wilfred Kidao, wakina Clifford Ndimbo na viongozi wengine watakuja na mrejesho gani, au Young Africans na Gael Bigirimana watafikia wapi? Tukae hapa tuzidi kupeana taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo tunakusanyia sehemu mbalimbali. Endelea kusubscribe, kushare, kucomment kwa wingi ili tuzidi kufanya kazi bora kila siku.